Eneo tajwa awali nilikuwa ninamiliki ambapo niliamua kutoa kwa jeshi la polisi ili wajenge kituo cha polisi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 2021, kwa hiari yangu mwenyewe niliamua kukabidhi rasmi eneo hilo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye aliwakilishwa na Mkuu wa Mkoa, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya makabidhiano hayo, idara husika ya ardhi ilifanya upimaji ikiwa ni pamoja na kuweka alama za mpaka beacons. Upimaji upo hatua ya uidhinishwaji wa mchoro wa upimaji. Mara baada ya kukamilika kwa uidhinishwaji wa mchoro wa upimaji, hati miliki kubwa itatolewa. Hata hivyo, mimi Michael Alphonse Assenga baba pamoja na familia yangu tunatamka kwamba hatuna na wala hatutakuwa na madai yeyote katika swala hili kwa eneo tulilolitoa lenye ukubwa wa mita za mraba 1386.40.
Ili tuweze kutoa huduma yetu sahihi kwenu, ni lazima sisi kwanza wenyewe tuwe na nidhamu, lakini lazima tuzingatie haki wakati wa kutoa huduma kwenu. Lakini huduma hii tunaitoa kwa wananchi lazima iendane na weledi. Lakini vile vile tunapotoa huduma kwenu wananchi, ni lazima tuzingatie uadilifu wa jeshi la polisi, lakini uadilifu katika huduma, uadilifu katika matendo yetu na uadilifu katika jambo lolote lile. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunahakikisha kila askari anaiishi ili tufikie malengo yetu ya kuhudumia watu, kulinda watu na kulinda mali zao. Baada ya hayo, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mzee Assenga. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa moyo wako wa kujitolea kipande hiki cha ardhi ili kijengwe kituo cha polisi, na moyo huo tunaupongeza. Moyo huo ni mwema sana kwa sababu eneo hili linakwenda kutoa huduma kwa watu wengi sana, lakini bado hata wewe ungeamua ungeendelea kulima hapa migomba, ukapanda migomba hapa, miwa, na ukaendelea kufaidi wewe na familia yako, lakini kwa moyo mkunjufu kabisa umetoa ili uweze eneo hili liweze kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Lakini jambo la pili, nitoe pongezi na kuwashukuru wadau wote waliojitolea katika kuhakikisha kituo hiki cha polisi kinajengwa. Kwa kipindi chote hicho kirefu sana, mmejipanga, mmejiweka sawa, lakini mmehakikisha kwamba kituo hiki kinajengwa na hivyo kukamilisha ile ndoto ya wananchi wa eneo hili. Vile vile ningependa kuwaomba ndugu zangu wananchi, nina taarifa hapa, kuna matukio mengi sana ya mauaji. Watu wanauana ama kwa sababu ya migogoro, wengine wanajiua, lakini kuna matukio ya upikaji wa pombe ya moshi, wengine wanaita gongo, lakini na utumiaji mkubwa sana wa pombe hizi. Tungeomba sana, hayo yote ni uhalifu. Matukio ya mauaji sababu zake nyingi, utaambiwa mgogoro wa ardhi, wivu wa mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Tungewaomba muepuke sana. Hakuna mtu anaruhusiwa kutoa uhai wa mwenzake, mbali ya kwamba jambo hili ni dhambi.
Kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi kwa usimamizi wa jeshi la polisi, ambapo jumla ya gharama za ujenzi wa kituo hadi kitakapokamilika, maanake bado kidogo, kitatumia milioni 128,797,500, ambapo hadi sasa wananchi wamechangia shilingi milioni 34,123,500 kwa kufanikisha ujenzi kuanzia msingi hadi boma kukamilika ring beam. Kwa kutoa fedha taslimu na wengine wamechangia kutoa vifaa vya ujenzi kama vile tofali, saruji na nondo. Ushiriki wengine waliochangia ujenzi pamoja na mzee Michael Assenga ambaye ametoa eneo na kwa kiasi kikubwa amefanikisha ujenzi wa kituo hichi. Wapo washiriki wengine walioona umuhimu wa jitihada hizo, Hivyo walichangia mawazo yenye busara na yenye kutia nguvu, kwani ujenzi huu ni wa gharama kulingana na mazingira ya kipato cha wananchi wa eneo hili.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.